Mama, mkwe wenu huyo hapa. Karibu baba.
Asante.
Sasa kazi hii si yangu, namwachia mjomba wako na kakako huyo. Hao ndo wasemaji, mimi langu sikio moja. Karibu kaka.
Asante sana dada, asante. Karibu mkwe.
Hamna shida.
Karibu sana.
Asante.
Uwe na amani. Hapa ni nyumbani kwa mwenzako. Karibu sana.
Asante.
Tunashukuru kwa ujio wako.
Hamna shida, nimefurahi.
Na sisi tumefurahi pia, lakini kwa mila na desturi zetu mahali huwa anapokea kaka yake. Kwa hiyo kaka yake yuko hapa, nafikiri anaweza kuendelea. Karibu sana.
Kwa hiyo ni nani nimpe?
Wala hakuna shida.
Unajue mambo yenyewe ya haraka, afu ukizingatia mimi mwenyewe niko mwenye alone.
Ndio Basheni.
Sasa hapa nimekumbuka kusema kwamba ni yake milioni 20 moja kwa moja uongo, kwa sababu nyinyi hapo nyinyi si mmetaka milioni 1.
Ndio.
Sasa umkeka hapa wenyewe kwanza nimempa Man City.
Mkeka tena?
Yaani nimempa Man City, nimempa Arsenal. Bayern niko nyumbani wewe hapo umeona Leverkusen.
Sasa hiyo milioni 1 vipi?
Mke yaani hapo kumbe ulikuwa hujanielewa. Yaani milioni 1 hii, yaani hii si mnadai milioni 1.
Ndio.
Sasa nimeona kwamba ni uache mkeka eti wote ni milioni ngapi hiyo 19 kwa sababu ya milioni 1 uongo. Na mimi hapa nataka nifanye tu kama family life, yaani kama nawasaidia, na wa help. Naisaidia familia. Ndio nimeamuaje hapa kwenye milioni 20 hii nataka nitoe 3 kama nyinyi hapo naisaidia hii familia. Yaani kama ni nani?
Kwa hiyo yani sijakuelewa, unamaanisha hii ni cheki au nini?
Yaani hapo ndo kumbe hapo ndo ulikuwa hujanielewa. Yaani hapo huu mkeka nimebeti. Umeona ni hapo?
Umebeti?
Hapa nimebeti yani mkeka nimebeti hapa. Hapa ni mtu ambaye namsubiria hapa sasa hivi ni Man U anacheza na Liverpool. Man U yuko ugenini, Liverpool yuko nyumbani. Kwa hiyo ina maana hii mechi lazima Man U ashinde. Kwa hiyo mpaka saa 9 ndio nakuja kuwapeni hiyo milioni ngapi? Milioni 3 yenu. Yaani
Mjomba mi sijamuelewa Basheni. Sijamuelewa kabisa.
hajanielewa. Hebu nani?
Hela zenyewe hela za kubeti.
Hebu mimi sina beti hapa. Hebu mwite anko njoo.
Sijui umefanyaje Man U.
Yaani nilikuwa namwambiaje?
Ndio anko.
Unajua vitu hivi. Yaani nilikuwa namwambiaje kwambaje mimi nimempa Man City. Umeona? Man U nani hapa Chelsea uko mbaya sasa hivi, Bayern naye anaita, umeona? Ina maana kwamba mpaka sasa hivi huu mkeka unafanyaje? Huu mkeka unapumua. Hii hela mkeka unasoma milioni ngapi? Milioni 20. Haya, kwenye milioni 20 mnanidai milioni ngapi? Milioni 1. Kwenye moja yesi ni kwamba niache timu, niache laki milioni.
Anko, ngoja ngoja, samahani kwanza mjomba. Umeongea vitu vingi nashindwa hata nichukue kipi. Mkeka ni nini?
Yaani mimi mambo yangu sina nini. Maana ni mambo ya kubeti beti hivi nini. Hata mwenyewe anaelewa nilivyompangilia milioni 3. Kwenye nani kisha nani nilini mwekee nani kabineti yake mambo yake yawe sawa. Analijua hili.
Kubeti na mahali inahusika vipi?
Kwa hiyo mjomba, kumbe leo hujaja na hela.
Hela si hii hapa milioni 20. Yaani umeona hela hii hapa milioni 20. Hapa hajaelewa. Yaani hela hii hapa hii milioni 20. Umeona?
Tupe sasa hela, achana na milioni 20, wewe tupe hiyo milioni 1. Si tumekubaliana milioni 1 mahali? Toa sasa hiyo hela. Yaani mjomba, watu wazima sisi kweli tumekaa, unatunionyesha karatasi mara Maniu. Kwanza Maniu ndo nani?
Ulaya hiyo. Yaani hapo unajua hapa sasa hivi tunaongelea Ulaya. Ukiongelea Man U ina maana Ulaya hiyo. Yaani nimesemaje? Kwenye ile moja ile mimi naongezeni hizi.
Ziko wapi sasa? Yaani unatuchanganya. Unasema mtoto.
Mjomba huyu anatutania. Sio mlipaji.
Mjomba, toa hiyo hela basi.
Ndio hapo ndo sasa hapo ndo nani Latifa niondoke naye ili
Hebu ngoja kwanza. Wewe unaanza kutuchanganya. Kwa hiyo wewe kumbe huna hela.
kumbe hapa alifanya. Hajanielewa. Yaani hela hii hapa kwa sababu ukizingatia mpaka
Hii sio hela bwana, sikiliza bwana. Sisi ni makaratasi haya, hela iko wapi? Unaona mpaka mjomba wangu anataka kuvunja vitu huko.
hela hii hapa.
Umeona sasa?
Hiyo samani. Ila hii hela.
Haya, sikiliza, hii sio hela, yani makaratasi. Alafu sikiliza, usituone sisi kama watoto wadogo. Hivyo yangu ndio umetuletea mtu wa namna hii. Yaani tumekaa hapa na dada yangu watu wazima na akili zetu ndio umemleta ndio huyu.
Anko, subiri.
Tena funga mdomo wako. Upumbavu unaotuletea sisi hapa umetufanya sisi wajinga wenzio. Unamleta huyu mjinga huyu ambaye hana hata akili. Anakuja, huyu ndio mlipaji mahari huyu.
Eti mahali ndio hii.
Hamna mama.
Subira, hujaona mtoto wa jirani pale Maimuna juzi alivyofunga ndoa? Ulimuona kwanza ile harusi uliona? Wewe unakuja kutufanyia masiara sisi. Hivi unafikiri kuolewa ni kirahisi kama unavyofikiri?
Hivi wangeleta makaratasi
Mama.
Mwanangu wewe umenifanya mimi niwe chizi.
kama haya tungekuwa na mali.
Yaani hapa nafikiria kwamba ningetoka yai huko nje na kwa mama wenzangu nikacheza.
Anko.
Leo unaniambia kwamba unaolewa na mjinga mjinga.
Hamna anko kwanza.
Huyu ndio mwanaume kukwao.
Anko mfanya biashara mkubwa huyu mama.
Mfanya biashara huyu aliyevaa kanzu sijui kaazima kafanyaje?
Eh, ndio biashara yenyewe hii.
Hai ndio mahali.
Analeta baadaye mama.
Anatuambia mkeka mkeka, huu ni mkeka, si karatasi.
Ndo baadaye unatiki mama kweli mkeka unatiki baadaye.
Kama huu mkeka na
Tifa.
Hivi wewe mtoto kumbe huna adabu eh?
hii ni nini? Hii nini? Huu ni nini?
Tifa, lete hii hela. Hii hapa hii sema kusema kwamba nini yake hapa uongo. Kama vipi mimi ngoja na round ya tani ya game.
Sikiliza, shukuru Mungu. Shukuru Mungu, huyo kaka yake mwehu hayupo hapa.
Mwewe.
Ungemkuta angumbwike hapa angekutoa na nywele zenyewe.
Si umuite tu amkate kate.
Hivi simu yangu iko wapi? Mpuzi mmoja wewe.
Alafu na wewe mtoto wangu, wewe ni mtu ambaye hujielewi, hujitambui na sijui ni mazingira gani utakayeishi Yaani
Sister, umezingua sana.
Ongea na mdogo wako.
wewe unatuaibisha wewe.
Mfanya biashara
Huyu mfanya biashara huyu kibaka huyu.
Umezingua sana sister. Yaani analeta mikeka hapa.
Analeta mikeka, mtu wa kubeti naye ni mtu.
Mama ila inatiki baadaye.
Hebu
Kimya.
piga nyamba. Shenzi mjinga mmoja wewe. Muone kwanza. Mavi kunuka we.
Anatuzalilisha sana.
Anatuzalilisha huyu mtoto.
Mkeka.
Hivyo umeona lakini yangu.
Ya, mimi nashangaa dadangu.
Ya kaka umeona?
Yaani nimepata nichanganyikiwe. Makaratasi nao subiri hela mwenzenu. Mshaanza kuwaza pale.
Sasa na wewe umenyamaza kimya, ungempiga yule mtoto yule.
Nawaza kununua simu mpya pale, najua hela inakuja. Hii makaratasi.